Mtume Boniface Mwamposa alifanya operation hiyo kubwa ya siku 3 mfululizo, na mimi kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kuhudhuria siku zote 3.
Siku 3 ndio kabisa.
Kwa kweli tulibarikiwa sana, na jambo kubwa sana ambalo moja tuliliomba sana katika mkoa wetu wa Kagera. Mkoa wetu wa Kagera ni mkoa ambao ulipata bahati ya kuwa na wasomi wengi sana. Ni mkoa ambao una mvua 2 kwa mwaka, lakini bado ni mkoa ambao ulikuwa na vijana wengi ambao walikuwa bado hawana hofu ya kumfahamu Mungu na kazi zake. Kwa hiyo tuliweka pia maombi haya kwamba tunaomba katika mkoa wetu vijana wake waweze kujitambua, waweze kufahamu thamani ya maendeleo, waweze kufahamu wao ni akina nani katika ulimwengu huo, lakini zaidi wajue Mungu wa mbinguni anafanyaje kazi kwao.
Ndio
Na sisi kama viongozi tukianza kulitazama hili, tunaona kabisa kwamba kwa kweli kumekuwa kuna mwitikio mkubwa sana wa vijana kuanza kujitambua, kwa sababu unaweza ukawa na kila kitu, lakini usipokuwa na vijana wanaoweza kujitambua na kufahamu thamani yao, manake hauwezi kabisa kufanya mambo yote yakawa na thamani kwao.
kabisa.
Kwa hiyo moja, wananchi wa mkoa wa Kagera kwanza walishukuru sana kwa uwepo wa Apostle Mwamposa, kila mmoja kwa maombi yake aliyoyafanya, lakini maombi ya jumla sisi kama viongozi wa serikali tuliomba ujitambuzi kwa vijana wetu ili waweze kufahamu wao ni akina nani na wana mchango gani kwa taifa letu.
Na mmeanza kuyaona wazi wazi,
Na tumeanza kuliona baada ya kuona sasa tunaimba Kiswahili kimoja, lugha moja, na kwamba tunapozungumzia maendeleo, ule ulevi ambao unakithiri mara nyingi saa 2, saa 11, saa ngapi watu wameshalewa, angalau nawaona vijana wengi wakiwa wanaibuka na kuona sasa walikuwa wanapotea njia hiyo.
lugha moja wanazungumza, wanaanza kuchangamkia fursa.
Na hapo huwezi kuujenga mkoa kama haujazungumzia kujenga nguvu kazi. Nguvu kazi ambayo ni vijana wenyewe. Ukishawajengea uwezo wa kujitambua na wa kumfuata Mungu, ni rahisi kuanza na agenda zingine.